To my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello my people. Kutoka kwa kiherehere, kutoka kwa kujifanya yeye ndiye anajua kila kitu, kutoka kwa kujifanya yeye ndiye yuko karibu na OCS, yaani yeye ndiye sasa hakuna kitu chochote kile ambacho anaweza akaambiwa, mpaka hapa kwa kuregret. And I'm telling you, Kibet, he's here now, seriously cursing the day he was born. Kibet is here cursing the day he was born. Maana kile chenye anakiona sahii kimekaa kama movie ya DJ Afro. Maana haelewi elewi mambo yanaendaenda namna gani. Haelewi elewi. Kama kuna mtu mwenye ameingia katika lindi la giza, kama kuna mtu mwenye amepotelea gizani ambaye haelewi what will be next, ni Kibet. Lakini ameng'ang'ana sana, amejaribu kufanya hiki, anaenda huko, anayumba yumba, mara yuko hapa, yuko wapi, lakini kila anachokifanya there is nothing which is bearing some fruits. For sure, mimi ningekuwa ni mimi Kibet, ninatumika na OCS the same way Kibet anatumika, ningekuwa nimeinua mikono juu, nimeacha kila kitu, nami nikafuata shughuli zangu, maana there is no success mahali kama hapa. For sure, mimi sijui kama mimi ndiye nakuanga mbaya ama mimi ndiye nakaa vipi. Siwezi nikafuata kitu for all that long. Ninafuata tu, ninafuata tu, ninang'ang'ana, ninang'ang'ana kitu, there are no fruits. Ninafanya tena, there are no fruits. Yani it's as if you are chasing the wind. Halafu bado nikae hapo tena nikijaribu jaribu, in other words, in other ways, in other ways, maybe things will come on my way, maybe it will be okay. Mimi ninaachana nayo, achana nayo, nenda nitafute kitu kingine tofauti ya kufanya. Mimi najaribu kuangalia sasa hivi DCI Fred ameingia, yani ameharibu tena mpango mzima wa Kibet. Sasa hapa nataka kuongea kutoka upande wa Kibet, yani kumuona how stupid Kibet is. That is why najaribu kujilinganisha, ingekuwa ni mimi ningekuwa nimeachana na hizi vitu. Ingekuwa mimi ndiye Kibet, ningekuwa nimeachana na hizo vitu, niachane with everything, I go on my way. Manake hakuna kitu ambacho kinazaa matunda. Kile anachofanya kina mwisho wake. Kile anachofanya kabla hajafanya afanikiwe vile anataka, kinapata mwisho wake. Lakini nashukuru sana DCI Fred, maana ameingilia right on time. But then you never know kile kitu kingefanyika, maana huyu gaidi Kibet angeweza kuwasiliana na hawa magaidi wake so called OCS, wakuje hapo wabebe hizo vitu za Senior Dave. Unajua hizi police station zetu hapa nchini Kenya, the moment umeingia police station huwezi kosa makosa. The moment umeingia kwa police station ama kifaa chako kimeingizwa kwa police station, huwezi kitoa huko kirahisi rahisi vile unadhani. Huwezi. Lazima uanze kuzungushwa, oh, fanya, nenda, fanya hivi, sijui nini. That is why Kibet alikuwa anajua hiyo. Ndio manake akaamua kukusanya vitu vya Senior Dave vyote. Maana aim yake ilikuwa ni kumfungiza studio kabisa, either by right or by force. Manake hakuna right yeyote ambayo ilikuwa hapo, hakuna order yeyote ambayo ilikuwa inamruhusu Senior Dave afunge studio yake. No order. Hiyo yenye Kibet alikuja nayo Is just fake, is just forged. Hata kama iko na muhuri wa OCS, OCS hana mandate ya kuoda mambo ya media yafungwe wala yafanyike nini. The only board ambayo inaweza ikasimamisha mambo ya TV ama production anywhere ni Kenya Film Classification Board, which means Kibet alikuwa na mambo yake. Kibet alikuwa na njaro zake. That is why I'm telling you, Kibet hakuwa na mandate yeyote ya kusimamisha studio ya Senior Dave. Lakini out of that, angefaulu kupeleka zile vitu kwa police station kule, singenata, singeshikiliwa. Usikia akiambiwa sasa lete shilingi 5,000 ndio uchukue. Maana ni watu wa njaa tu. Leta sijui nini, fanya hivi, fanya, kusungushwa tu. In the process atakuwa bado kazi zake zimelag behind. And that is how they wanted it to be. Hivyo ndivyo walitaka iweze kuwa. Kazi zake sigonge mwamba, haendelee, asiendelee vizuri, yani kuwa hivyo hivyo tu. Na hiyo ndio ilikuwa ikae raha yao. Lakini kwa sababu Mungu amemleta DJ Fred, ile mipango yote ambayo huyu jamaa alikuwa nayo imegonga mwamba. Jamaa ameshindwa, ataanza wapi tena? Ni dili gani again atakayoipanga? Manake dili sote sote ambazo amejaribu zimegonga tu mwamba. Amejaribu up and down, kila kitu inagonga mwamba. Mimi namshangaa yesterday anasema eti kwani si tulikuwa tumekuja hapa kwenda kuokoa msichana? Yes, alikuwa ametumwa hapa aende kuokoa msichana, lakini mpaka saa hii mbona basi ameachana na msichana, ameanza kufuatafuata mambo ya kufunga studio, mambo ya kufanya nini? It's all because ameona hawezi akasurvive. Kile kilichomlete sio kwenda kumleta msichana. Hicho si kitu chenye kilileta Kibet hapa. Kibet alikuwa ameletwa na agenda ya kummaliza DJ Fred. Lakini kadri siku zimesonga, interrogation imefanyika, amegundulika kile chenye alikujia. That is why umemwona amekaa kama ile umbwa koko ambayo imekula mayai. Sasa inatoroka toroka tu, hata ikiona mtoto mdogo inatoroka, inaona ni kama anachua, huyo mtoto anachua, ishakula mayai. Ndio sasa anakaa kukimbia kimbia tu hapa. Yaani to a point anataka kujifanya miungu. Weka magoti chini. Senior Dave aweke magoti chini. Amuombe ama amfanye nini? Lakini kama kuna mtu mwenye hatapitia hali ngumu yenye hata waisahau katika maisha yake ni Kibet. Maana already dunia already isamfundisha. Dunia already isamuonyesha hana chochote, hana akili, kwa sababu kile chenye anakipanga chochote kile kinapotelea tu. Hakuna kitu amekipanga kikasucceed na kikamuletea matunda mazuri. He's just there. Hata yeye anashangaa why, ni kwa nini? Na kama kuna mtu mwenye atakuja kuregret in life ni Kibet. Why? Ni kwa nini nikafanya hivi? Ni kwa nini hivi? All because ya kushikwa na tamaa na kutaka kuharibu haribu tu mambo ya watu. Tamaa mbele, mauti nyuma. Na hicho ndicho kitakachomkuta. Hicho ndicho kitakachomkuta tu. Kama ataendelea hivi anavyoendelea, I'm telling you, Kibet will die soon. Na kabla hajakufa, haya mahangaisho yote ambayo amemhangaisha Senior Dave atayapitia. You remember I told you last time, Charles atahangaika. Charles atahangaika. Charles atakaa kama umbwa koko. Na sasa hivi mwamuona aje Charles? Charles is just there. Anahangaika, Anayumba yumba up and down. Hakuja ambia Elvis nimetembea mguu mbali sana. Mnaweza mkadhani kama alikuwa anasema uongo, but it was true. That man ametoil. Manake hata popote mahali yuko, hata Bravo wanamtafuta, wamuwinde, wamuharibie siku, maana alikuja kuwaambia amekuja ku revenge. Lakini yuko wapi? Revenge yake imezaa matunda gani? Sasa ni kama umbwa koko tu, anakimbia kimbia hapa pale, huko kule, wapi, yani yuaenda tu, ana haya haya tu kama kibakuli cha unga. Na Kibet ataanza kuwayaya tu, kuwanyanya tu, kuendaenda tu. Ile siku yenye atakuwa amekaa mahali fulani anatamani kifo kimkute, unapata kifo si sehemu yake tena, lakini mwisho wake ataisha, atakufa. Wakati atakuwa ameyapitia machungu, atakuwa amepitia all sorrows of every kind, that is when atakufa. Atakuwa amelipia yale yote ambaye ameyatenda. My people, si vizuri kuombea mtu mabaya, lakini ukiangalia watu kama Kibet, people who are just there, ambayo wanataka watu wengine wasumbuke, ambao hawatakii watu wengine mema, wanataka waone watu wakihangaika. What do they deserve? Kwa nini watu wabaya kama hawa wanaendelea kuexist dunia hii? Watu wazuri wanakufa, lakini wabaya kama Kibet wanaendelea kubaki. But as soon as anaendelea kufanya haya yote, malipo ni hapa hapa duniani. He will pay. He will pay double the price of what amefanya. Kile chenye tunaweza tukafanya sisi, tuendelee kumwombea Senior Dave, DCI Fred, Elvis na mimi pia muniombee. Mungu awabariki. Tukutane on the next video. I'm coming up with ile sura ya OCS. Maana sasa tusampata. Ni nani huyu ambaye anahangaisha Senior Dave? Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.